Kwingineko ni kwamba kina mama waumini kutoka jamii ya Wahindu kote nchini walikusanyika katika hekalu la BAPS Swaminarayan jijini Nairobi kuadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwa hekalu hilo. Maadhimisho hayo ni hatua muhimu kwenye safari ya jamii hiyo ya kujitolea kiroho na kwenye huduma.
Wakati wa maadhimisho hayo katika hekalu la BAPS Swaminarayan jijini Nairobi, wanawake hao kutoka tabaka mbalimbali walikusanyika kudhihirisha talanta zao na huduma ambavyo ni msingi wao katika jamii.
We wanted to involve all the female devotees who reside far and wide in Kenya. Devotees from Nakuru, Kericho, Kisumu, Eldoret, Kitale, also Mombasa.
Hafla hiyo yenye maudhui yake Chaitanya Mandir ama kuendeleza hekalu inadhihirisha umuhimu wa kiroho katika maendeleo.
The session encouraged us to focus on spiritual growth, strengthening our values, and how we can positively contribute to the world and family around us.
In today's society, they play multiple roles in their lives, as from work to family to home, they play a lot of roles in their life. So this event is basically to gather women from all over the country and remind them and show them the importance of self-care.
Hafla hiyo iliyong'aa ilisheheni tamaduni mbalimbali yakiwemo maonesho ya video za uigizaji, ajira na densi.
The program beautifully integrated the theme through skits, motivational talks, and personal stories that highlighted how women can nurture their temple within.
We have been involved in all the videos that were shown today, all the pictures that were shown, as well as all the content that was shown, which showed that how this mandir has benefited the youth of our community in terms of leadership skill, in terms of the communication, in terms of the productivity. The girls especially learned so much through just one program.
Yakiwa na lengo la kuwakuza wanawake kiroho, kudumisha maadili na mchango wao kwa familia na jamii, maadhimisho hayo yalisheheni moyo wa ushadidi miongoni mwa wanawake.
A lot of people were involved, a lot of kids were involved in the dances, in the choreography, in making of some of the props, in some of the design of the costume, as well as the script.
Mwenyekiti wa kitaifa wa Baraza la Wahindi humu nchini Sujata Kotamraju aliangazia umuhimu wa hafla hiyo katika kuendeleza utamaduni kwa ajili ya vizazi vijavyo kupitia maonyesho mbalimbali na kutoa mafunzo muhimu kwa vijana.
Culture is very, very important. Wherever, whatever culture it is, to maintain that culture is very important for the youth and the children. I always encourage the people to showcase our traditions and cultures, and you pass on to the next generations.
Christine Matunda, Darubini.